Siku ya leo bwana Chief Godlove, kijana mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali, kiongozi ambaye anakwambia mwenye jicho la tatu, hilo jicho ambalo mimi na wewe tulifahamu, kijana ambaye anaamini sana katika mafanikio na anaamini sana katika kupambana. Leo ameenda kuudhihirishia umma wa Tanzania, ameenda kuudhihirishia dunia kwamba lolote linawezekana chini ya jua, na kwamba vijana wanaweza wakafight na wakapata ama wakafanikiwa. Hii imedhihirisha kwamba si tu kwamba umri unaweza kukupelekea kupata mafanikio makubwa, lakini unaweza ukawa na umri mdogo lakini ukafikia yale mafanikio ambayo ni makubwa kabisa, ambayo wengine labda wameweza kufariki tu pasi na kuyafikia mafanikio hayo. Hilo limedhihirishwa leo na Chief Godlove baada ya kuitisha msafara wa vijana ambao wamejitafuta na wakajipata. Naweza kasema hivyo, lakini pia wanaweza kumiliki mandinga kwa upande wa kanda ama ukanda wa kwao huko, naongelea Mbeya na sana sana Kyela. Msafara wa hapa si msafara wa rais au msafara wa kiongozi mkubwa wa kisiasa au kidini, lakini ni msafara wa kijana mmoja ambaye hana uongozi wowote, lakini tu yuko na influence kwa vijana wenzie, ama vijana wamemwamini na wameitika kila ambacho amekiitisha ama amekiita. Msafara huu unadhihirisha kwamba vijana wakiamua kujitoa ama wakiamua kufanya kazi, obvious itawalipa. Ni kijana mdogo sana ambaye hana historia ama hana background ya kuwa na maisha ama familia ya kitajiri, lakini ameweza kumiliki utajiri mkubwa sana. Hii inadhihirishwa na vitu ambavyo anavimiliki. Huu ni msafara ambao unaelekea moja kwa moja mpaka kwenye ground yake ama kiwanja chake ambacho ana plani kubwa sana ya kufanya jambo mahali pale. Lakini msafara huu ameweza kuitisha tu vijana ambao na wenyewe wamejitafuta na wameweza kujipata kwa namna moja ama nyingine kama nilivyokuambia hapo awali, lakini wako na maisha fulani hivi ambayo ni inspiration kwa vijana wengine. Na lengo lake ni kuhamasisha ama kuwatia moyo vijana kupambana na kupiga kazi kwamba mafanikio yanawezekana. Zaidi zaidi tu ni kutia juhudi ama kujituma. Huyu ni kijana Chief Godlove kutoka pale Ipinda. Unaweza kusema ni kijijini kabisa, sehemu ambayo haina utajiri huo ambao unaweza kusema labda mzee wake anamiliki kisima cha mafuta au la, kwa sababu ukimwona ana push gari ya thamani ya milioni 700, lakini pia nyuma yake kukiwa na gari nyingine kali sana, unaweza kuchukulia kwamba anatokea familia fulani ya kitajiri, lakini hapana, yeye ni ameamua tu kujitoa ama kujisacrifice na kutengeneza utajiri katika familia yake. Sasa hivi jina la Chief Godlove linatajwa ama linaandikwa kwa wino wa mkolezo kabisa kwamba ni miongoni mwa vijana ambao wameweza kupambana na kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Na kuacha uende kwa uangalie msafara ambao umeongozwa na kijana mdogo mwenye pesa mingi, Chief Godlove. Tunaenda. Ulinzi umehakikishwa.
Kanirukia. Ama gasi. Hiyo hapo angalia. Umeona unanikimbia mimi nataka nichukue.
Wewe jaza mafuta yetu bure afu tuchukue. Wewe pikipiki yako.
Hiyo kule.
Uko na nani?
Ndio mwenyewe. Mambo. Yeye ndo mbwa anakufuga leo. Chukua na mimi.
Chukua.
Wewe.
Oya, mtoto mdogo ndo ameingia hivyo wanangu, safi wanangu, bodaboda kama unavyoona hapo. Kwa vipi tena bora kama nifanyie hivyo na wewe?
Kwa hiyo inapigwa full tank kwanza hapo. Ah, wewe twende.
Hapa pia wanataka kutia mgongo kama.
Oyo. Aseke sana. Oyo.
Yeah.
Seke. Aenda kuja kituo. Nadhani kwamba mimi watu